Za kigeni na uchumi kutoka Ufaransa Frank Riester anaongoza maafisa wa wawekezaji kutoka taifa la Ufaransa nchini Kenya kwa ziara rasmi ya siku 2 inayoanza hii leo. Ziara hiyo itahusisha mazungumzo na Rais Uhuru Kenyatta, Waziri wa Biashara na Viwanda Betty Maina na Waziri wa Fedha Balozi Ukur Yatani. Ripoti hiyo na Yako Were.
Ziara ya Waziri Frank Riester nchini Kenya inakuja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuhudhuria kongamano la uwekezaji la Ufaransa BPI alipowasilisha sekta zinazotoa fursa ya uwekezaji nchini Kenya. Rais Kenyatta aliwasilisha sekta ya teknolojia ya simu ya mtandao, miundo msingi na utengenezaji wa bidhaa kama sekta ambazo wawekezaji kutoka taifa la Ufaransa wana fursa ya kuwekeza nchini Kenya. Aidha, Rais Emmanuel Macron aliwataka wawekezaji wa Ufaransa kutumia fursa za biashara ambazo taifa la Kenya linatoa wakati wa kongamano hilo la kibiashara mapema mwaka huu. Kwa mujibu wa ujumbe wa Ufaransa ulioko nchini kwa ziara hiyo, wawekezaji na viongozi wa kampuni 40 kutoka taifa hilo la Uropa wameandamana na Waziri Riester kwa mazungumzo ya kibiashara. Makampuni hayo yanalenga sekta za kawi safi, teknolojia ya ujumbe na mawasiliano, afya, teknolojia ya kidijitali, sekta ya anga, kilimo pamoja na sekta nyingine. Taifa la Ufaransa pia limeanzisha mikakati ya kidiplomasia ya uchumi kati yake na nchi za Afrika Mashariki ili kuimarisha biashara kati yake na nchi hizo, na makampuni ya Ufaransa yameanzisha matawi yake kwenye eneo hilo la Afrika. Pia serikali ya Paris inataka makampuni kutoka Afrika Mashariki kuwekeza nchini Ufaransa ili kuweza kufikia soko la pamoja la Umoja wa Ulaya ambalo Ufaransa ni mwanachama. Aidha, uhusiano wa serikali za Nairobi na Paris umeimarika na taifa la Ufaransa limetoa mchango wa dozi 600,000 za chanjo ya korona kwa taifa la Kenya kupitia mpango wa kimataifa wa COVAX ili kupambana na janga hilo. Ufaransa pia imetoa msaada wa euro milioni 60 kwa taifa la Kenya ili kupiga jeki juhudi za kutoa vifaa vya hospitalini nchini. Indakwa Were, Look Up TV, Nairobi.